Poa. Yes, tumetoka kupumzisha mwili wa marehemu Pembe na hapa tupata nafasi kukutana na Bambo ambaye alikuwa ni mmoja wa waigizaji wenzake, na kama unafahamu Bambo ni mmoja wa waigizaji wazuri sana, anafanya kazi kwa muda mrefu kwenye tasnia hii ya filamu nchini Tanzania. Bambo, heshima yako.
Asante bwana, nashukuru bwana.
Pole kwa msiba.
Bwana, tunaendelea kupoa. Najua msiba hujawahi kuzoeleka hata mara moja. Wanapotokea pale watu lazima tushauti kidogo.
Habari za msiba ulizipokea wapi?
Mimi nilipokea habari nikiwa studio na rekodi, nilikuwa na Kingwendu. Pata taarifa kutoka kwa Mtanga, kwa kweli nilishtuka. Nilishtuka siku yake, kwani sikuweza kupata taarifa yake ya kuumwa kwake wala nini. Nikaona swala kama ambalo liko ghafla kwa kweli. Nichanganya katika namna fulani.
Sawa, na ukaribu wako na Pembe ulikuwaje? Kwa sababu naamini wengi tunawafahamu kupitia sanaa, labda sanaa mkimaliza maigizo kila mtu anafanya mambo yake, au ilikuwaje?
Au ukaribu wetu ni mkubwa. Kwanza kabla ya yote, kwanza mimi nilianza kumfahamu Pembe kupitia audio kabla hata ya TV. Amecheza nani nyingi sana, tulikuwa tunasikiza sana nani zake. Hapo pia baadaye akaja Kaole, na Kaole nikafanya naye Madereva Babile, ile nyimbo tunagombania msikani mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa karibu sana. Maisha mengi nimekaa naye pale Kaole ya live, tumeenda mikoani tukiwa tukikaa wote. Kama tunafika sehemu tunapanga kwenye sehemu pa kukaa, basi tunakuwa jirani. Yeah.
Kuna interview ulifanya mara ya kwanza kusema kuwa marehemu Pembe unamdai. Ni kweli?
Najua bwana, binadamu wakati mwingine ili afanikiwe mambo yake lazima aweke kichwa chini miguu juu. Ule ni ujanja ujanja fulani wa kushika attention za watu. Lakini mimi umeniona niko hapa. Sawa. Ni namna tu za watu, ndio zile unasema kwamba mwingine hawezi kuishi bila kupitia kiki. Na kiki unaiangalia, kuna kiki mtumbati au kiki tishu. Ndio.
Kwa maana hiyo haumdai.
Mimi simdai. Hata kama ningekuwa namdai ningeongea mbele za watu kweli una utu huo. Hamna kitu kama hiko. Ni namna tu ya kujenga kitu kuweza, kwa sababu ile story uliyoisikia ni kwamba ni baadhi ya maneno fulani yaliyopita, hawa wakachagua maneno fulani.
Wanasema upo, lakini pia tunajifunza kutokana na kifo pale ambapo mwenzetu ameondoka, basi kuna vitu sisi inabidi tujifunze. Kwako wewe Bambo, ni lipi ambalo unajifunza kwenye kifo hiki cha ndugu yetu Mzee Pembe?
Ndio. Mshikamano ni kitu muhimu sana. Tulikuwa tunasikiza tu watu, jamani, umoja ni nguvu, sijui nini. Tulikuwa tujui maana yake, lakini umoja ni nguvu kweli. Tushikamane katika mazingira yote. Siku hizi unajua tena watu wamebadilika, teknolojia imebadilika, watu hawajui msiba, watu hawajui kwenda kwenye nyumba za ibada. Vululu vululu. Yeah.
Okay. Sawa, kuna mengi sana lakini pia ni mtu ambaye umefanya naye kazi. Kuna lipi kubwa ambalo utalikumbuka sana kwa marehemu Mzee Pembe?
Kitu nilikumbuka kubwa sana kwamba na staili yake kutumia lungu muda wote. Anaweza akapigwa kofi hata na mwanamke lakini asimpige huku ameshika lungu. Ina maana usitumie cheo kama zamani.
Okay. Fikiria mbali kusema hivyo.
Ndio.
Maana alikuwa atumii lungu lake kwenye vitu ambavyo
Atumie, anaweza akakuta amemkuta kweli kweli. Wewe una kwa akili yako unasema sasa ndio litumike lungu. Yeye ndio kwanza nalificha nyuma.
Okay, sawa. Lakini pia unakumbuka moment gani ambayo mlikuwa wote labda mnapiga story, mnaongea?
Nyingi tu, hata ile neno nilikuwa natumia vululu vululu ile kwenye kukuruka mule. Tulikaa naye tukajadili, yani fujo fujo vululu vululu. Sintofahamu. Tulitunga mimi na yeye. Yeah.
Sawa. Ndugu yako Senga alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, walikuwa wanaongea vitu vingi, lakini pia kwenye filamu utawakuta wako wote na vitu kama hivyo. Mara ya kwanza labda sababu nami taarifa ulisema ulipata kwa Mtanga na ndiye ambaye alikupigia simu. Umeshakutana na Senga, amezungumza labda mawili matatu?
Nasema bado sijaonana naye na wala hakunipigia simu. Mimi sima nilipigia Mtanga. Ndio nikapata information yote. Kajua lazima nije nihusike huku. Tukiwa pamoja one unit ni muhimu sana. Tujifanye sana sisi tumeota mapembe sana. Kushirikiana kama hivi ndio binadamu wenyewe. Yeah.
Nilikuwa namsikia hapa anasema sasa lile rungu apewe Senga.
Anategemea, ukiwa huna uvumilivu unaweza ukampiga nalo mtu. Yeye alikuwa anaweza kuvumilia. Hata kama ametekwa alitumia ile lungu tena alificha. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa mimi nataka unipige picha.